Mtazamaji wetu wa Eagles Television, haya ni matendo makuu ya Mungu ambaye anatenda katika madhabahu hii ya kinabii kwa Nabii Joshua Makondeko, nabii muuaji, nabii anayekuruhusu kuingia na tatizo lako lakini hakuruhusu kutoka nalo. Niko na mama hapa amepokea muujiza, alikuwa hawezi kutembea, ameumwa ni miaka 15, amekaa chini, lakini kwa mkono wa nabii, baada ya kuja nabii akamuinua, akatembea, mama akacheza. Mama alikuwa amepooza miaka 15, lakini mama amepokea uponyaji na nabii pia akamtabiria, akamwambia majina ya watoto wake wote. Ngoja nionge naye hapa, mtazamaji wetu wa Eagles Television. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani?
Naitwa Rehema,
Rehema, unatokea wapi?
natokea Msumi.
Msumi iko Mbezi. Na ulisikia habari za nabii muuaji wapi?
Umesikia usiku saa 3 kwenye redio.
Kwenye redio. Ndio ukaamua kuja.
Ndio mwenzangu akasema hata bwana twende, hakuniambia, akampigia simu mtoto wangu ambaye anasema ni kale wa kwanza, akasema njoo tumchukue mama tumpeleke, kuna taarifa nimesikia Riverside. Kwa hiyo tukaja tunaulizia huko.
Okay. Kafika.
Wakasema waulizeni wa pikipiki ndio wenyeji, ndio wakatuleta hapa.
Okay. Wakati huo unaletwa hapa, wewe ulikuwa unaweza kutembea?
Hata kukaa kwenye kiti nilikuwa nashindwa.
Hata kukaa kwenye kiti ulikuwa unashindwa.
Ilibidi niombe nilale.
Hebu niambie, hilo tatizo la kuto kutembea ama kukaa kwa muda kidogo kama hivi ulivyosimama kwa muda mrefu hapa, hili tatizo limekusumbua kwa muda gani?
Nisingeweza hata kusimama, nayumba hivi, nisingeweza.
Yeah.
Ni muda mi popote ilikuwa ni pikipiki, nikienda kuchukua dawa, manake ili dude ilikuwa inanipandisha pressure 200, 190. Kwa hiyo na kliniki Bochi. Kwa hiyo hata nikienda pale barabarani nasukumwa. Kwa kweli nilishindwa kabisa.
Ulikuwa hauwezi.
Nilikuwa siwezi, yani kabisa.
Na
Hata nikikaa nje naongea, watoto wanakuja kuniinua, wananiinua, wananishika mikono, wanasukuma hadi ndani.
Ndio wanakuingiza ndani. Okay. Na sasa leo hii umefika hapa mamangu mpenzi. Nini kimetokea sasa leo?
Yani hapa hata kwa mimi yani nashindwa hata kusema, sijui niseme nini. Alivyoanza kunitajia majina watoto wangu wote wote, yani nimebaki naomba Mungu anisaidie nije nifurahi sana tena hapa, nije nicheze, nije na watoto wangu.
Nije na watoto wako. Mama analia.
Wataja wote, hata wa Mtwara wote.
Na mtazamaji wetu wa Eagles Television, mama analia na nabii amemponya, anatembea kama unavyomuona anatembea saa hizi na hata analia, anasema nabii amemtajia majina ya watoto wake wote. Mama analia. Mama, kwa hiyo sasa nini kimetokea baada ya nabii kukumiminia maji ya uzima pale? Unaona pale umeinuka ukatembea.
Na kwanza alitaka kuniinua, akamwambia wewe huyo mwache, mwache baadaye, najua mwenyewe, najua unampenda mke wako. Nikakaa. Kwa hiyo alivyokuja tu yeye mwenyewe akanishika kichwani kunipa na yale maji, basi ndio magoti nikaanza kuyakunja, kukunjuka, kufanya hivi. Hata kama hapa kiuno bado kinauma, najua kukaa kulala sana.
Lakini yani kwamba nabii alivyokumwagia, alimpakupa yale maji ukanywa na miguu ikaachia, magoti yakanyoka, ukaanza kutembea. Na okay. Hadi sasa hivi nakuona umesimama hapa, ulikuwa huwezi kusimama hivi
muda huu? Hapana.
Naomba nijue nini tatizo.
Nabii huyu amesumbuliwa, anaota watu waliokufa, anaota nyoka na amepata stroke, hawezi kutembea kwa muda mrefu sasa.
Aha. Hawezi kutembea kwa muda gani?
Hata miaka 15 imefika, kalikuwa kadogo, naona kina
zaidi ya miaka 15 nabii.
Zaidi ya miaka 15.
Amekaa chini hawezi kutembea.
Hawezi kutembea kabisa.
Ndio, na anaota watu waliokufa.
Lakini kabla hapo ulikuwa unaota watu waliokufa.
Sasa hivi kila ninapoamka lazima niote ndugu zangu waliokufa, ndio nashinda nao.
Kwa sababu umeunganishwa Kwenye roho ya mauti.
Anapanda huku ananifunga miguu.
Unamwona mtu anakufunga miguuni?
Anapita ubaridi wake na nafunga kiuno.
Na nani?
Nyoka anasema
Oh, ni nyoka.
Kiuno sitembei, anakuwa kama mamba kama taifa.
Ha? Kwa miaka 15.
Ndani ya miaka 10 hii mitano sikujielewa, nilikuwa nafikiri ugonjwa tu wa kawaida.
Nani yuko Mbeya?
Ndio kwetu.
Wewe ni mtu wa Mbeya? Ha?
Mtu wa Mbeya Mnyakyusa.
Wewe ni Mnyakyusa? Ha?
Ndio.
Nyosha mkono hapa tumuombe.
Amen.
Kwa sababu naongea na mtu ambaye yupo kwenye jeneza.
Yes.
Hebu muulize kama anamfahamu mtu anaitwa Rehema. Rehema ni nani?
Rehema ni mimi.
Wewe ni Rehema.
Amen.
Naongea na Rehema aliyekufa. Naongea na Rehema ambaye nafsi yake tayari ipo makaburini. Naongea na Rehema ambaye nafsi yake iko wapi?
makaburini.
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 Yes.
Msaidie nabii, mtoe makaburini.
Rehema aliyerogwa na kufungwa na kuchukuliwa uhai wake, ingawa anaonekana yupo, lakini Rehema hayupo.
Oh yes. Yes.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Yes.
Nataka niletee maji ndani.
Amen.
Maji nyekundu.
Amen.
Nisaidie nabii, kweli
Nyosha mkono wako kwake. Nyosha mkono kwake. Nyosha mkono kwake. Ah.
kweli, hata nje sitoki.
Una? Hata una watoto wangapi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, ugonjwa umekuja wakati nimezaa na watoto 7 wa kiume watupu.
Ngoja, wewe si mume wako, njoo hapa. Wewe ni mume wake, si ndio?
Ana watoto 7.
Ukisimama pale. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Wilson Igonda Bukuku.
Unaitwa
Wilson Igonda Bukuku.
Wilson Igonda Bukuku.
Yeah.
Huyu ni mke wako.
Mke wangu huyo.
Mateso ya miaka mingapi?
Yaani mwanzo unajua uzao wa amezaa watoto 6, alikuwa anazaa yani kirahisi tu kiepesi. Mtoto wa 7 huyu ndiye akajifungua kwa operation. Kumbe ndio walitumia kwamba ndio afe kwa njia hiyo. Lakini tukawahi hospitali wakafanywa akajifungua kwa operation 1992. Kwa hiyo ndio ugonjwa ulikuwa chanzo ndio ilikuwa kama imeingia hapo.
Watoto wote ni wazima.
Wote wazima.
Na huyu wa mwisho ni wa kiume.
Na huyo
Ha?
wote wa kiume watupu.
Wa mwisho ni wa kiume.
Wa kiume watupu yani.
Wote ni wa kiume.
7 wote wa kiume.
Na huyu ambaye alijifungua alafu ndiye akaanza kuugua naye ni wa kiume, si ndio?
Na huyo wa kiume na yeye yuko hai wa kiume.
Ha? Yupo.
Yupo.
Yuko wapi?
Yupo nyuma, tunaye Makabe huko Mbezi.
Ninyi mnakaa hapo Makabe.
Tunakaa Mbezi Makabe huko.
Mbezi Makabe. Huyu wa kiume.
Wote anaitwa hivyo.
Nikutajie jina lake? Unanitajia nini? Huyu mama anaroga. Huyu baba ameanza kuroga.
Fire.
Si ndio nimeshaingia kwenye familia yako?
Amen. Yes.
Hivi kuna mtu mmoja ameanza kunizuia.
Fire.
Haya, nimeacha kutabiri, ngoja nimponye.
Tabiri nabii.
Jana ulisikia nini?
Leo taarifa zako usiku saa 3 tumelala, ndio tunasikiliza kuhusu wa shanga sijui nini. Ndio maana
Okay. Achana mama mashaka. Mmeenda kwa waganga wa kienyeji mara ngapi?
Kwa
Waganga wa kienyeji.
yani tuseme Tanzania nzima, kusini tumeenda, yani Tanga, yani tumezunguka mno mtumishi wa Mungu.
Kwa sababu this is an altar. Ni madhabahu.
Yes.
Umenielewa vizuri eh?
Ndio nabii.
Na juzi tulikuwa kwenye operation moja, sijajua ilikuwa ni operation gani ambayo niliwafundisha kwenye kitabu cha Ufunuo.
Yes.
Biblia inasema kwamba roho za watu zimetunzwa chini ya nini? Ya madhabahu.
Chini ya madhabahu.
Umeelewa vizuri eh?
Ndio nabii.
Roho ya mtu inapotunzwa chini ya madhabahu, huwezi ukakimbilia kwa mganga alafu ukadhani mganga anaweza akakusaidia, wakati ni madhabahu hiyo hiyo kwenye dimension hiyo hiyo.
Yes. Yes. Yes.
Sema mimi nakubali sikia.
Yes. Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Unaongea nasi nabii.
Mkipata shida kimbilieni kwa Mungu.
Amen.
Maana Mungu ananionyesha mmetembea kwa waganga, mmeenda na kwenda na kwenda na kwenda.
Ni kweli kweli mtumishi.
Na huyu mwanamke matatizo na magonjwa ya miaka hiyo 15, lakini wameamua kwamba wanamuua, wanamaliza.
Naomba
Sio, umeelewa vizuri eh?
ndio msaidie
Amen.
Wanafanya nini?
Wanamaliza.
wamalize.
Wanamaliza kabisa. Na huyu akifa tu, na wewe mwenyewe unaondoka.
Saidie mtumishi.
Na wewe ukiondoka tu, kuna mtoto wa kwanza namuona naye wa kiume anaitwa Charles, anaondoka.
Sawa sawa.
Unamjua Charles?
Saidie nabii.
Sawa sawa.
Unamjua Charles?
Charles mtoto wangu wa kwanza ndio ametuleta hapa.
Kuna mtu yuko wapi? Yuko wapi? Yuko hapa.
Ameenda kazini.
Ameenda kazini.
Alituacha hapa asubuhi.
Nimesema huyu anaondoka.
Yes.
Na anafuata huyu.
Yes.
Alafu namuona Charles anafuatia.
Wasaidie nabii.
Hivi mnaweza mkaniruhusu niweze
Prophesy
Endelea kutabiri nabii.
Naweza nikaongea na familia hii?
Ongea nabii.
Nyosha mkono, sema tunakataa roho ya mauti kwao.
Tunakataa roho ya mauti.
Omba katika jina la Yesu Kristo.
Roho ya mauti. Out, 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 out.
Roho ya mauti.
Tunaikataa. Tunaikataa.
Roho ya kifo. Katika jina la Yesu.
Roho
Roho ya mauti. Katika jina la Yesu. Roho ya mauti. Katika familia hii. Tunakataa. Tunakataa. Tunapinga. Tunapinga. Tunakataa roho ya mauti juu ya maisha yao.
Kataa hiyo roho. Tunakataa roho ya nyoka. Roho ya nyoka. Roho ya mauti. Roho ya mauti. Roho inazuia mwanamke huyo kutokutembea. Out in the name of Jesus. Kata hiyo roho, kata hiyo roho. Kata hiyo roho, kata hiyo roho. Kata, omba tu, omba tu. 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 Omba, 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 omba.
Roho ya mauti. Roho ya mauti. Roho ya mauti. Roho ya mauti. Hatakufa, hataishi.
In the name of Jesus. Wewe umesema unaitwa nani?
Naitwa Wilson Igonda Bukuku. Wilson Igonda.
Sema tuna cancel roho ya mauti juu ya Wilson.
Tuna cancel roho ya mauti juu ya Wilson.
Tuna cancel roho hii ni mauti iliyoivaa familia.
Tuna cancel.
Hii ni roho ya mauti iliyovaa familia.
Hii ni roho ya mauti iliyovaa familia.
Nisikilize mzee, kuna matambiko mlifanya. Matambiko.
Inawezekana mtu.
Umeelewa vizuri eh?
Amina.
Naona matambiko ni kama kuna vitu mlikuwa mnavizindika.
Amina.
Umeelewa vizuri eh?
Nimekuelewa, nimekuelewa.
Na mkachinja na kafara.
Ndio.
Na hii ni sehemu ya backfire ya hivi vitu ambavyo sasa vimegeuka vinarudi. Ijapokuwa hii ni uchawi uliofanyika Mbeya. Lakini naona matambiko, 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 matambiko. Kwa sababu Mungu ananiambia unapoomba pindua na roho ya matambiko.
Amina.
Lakini mwambie huyu mzee ya kwamba hii ni madhabahu lazima ivunjwe.
Amen.
Sawa?
Amen.
Lazima ifanye nini?
Ivunjwe.
Ndio maana Yesu alipofika kwa kipofu, kipofu moja alifika hapo na akamwekea mkono na akaona muda huo.
Yes. Amen. Amen.
Kuna watu wanaroga. Sema mimi nakuba sikia.
Amen.
Lakini kwa kipofu mwingine ilibidi amtoe nje ya mji.
Yes.
Akamshika mkono akamtoa wapi?
Nje ya mji.
Na akafika mpaka mpakani.
Yes.
Akatema mate.
Yes.
Na akamwekea matope kwenye nini?
Kwenye macho.
Lakini bado kipofu hakuona. Bado alivyomuuliza unaona nini? Kipofu akasema ninaona watu kama nini?
Kama
Kama miti.
Yes.
Umeelewa vizuri eh?
Amen.
Kuna mwenye paralyze kama huyu ambaye anaombewa hapo na anainuka muda huo.
Amen.
Na kuna mwingine mpaka hizi maagano, hizi matambiko, hizi madhabahu zote ziondolewe.
Amen.
Sijajua kama kuna mtu mmoja anaona.
Tunaelewa nabii.
Sijajua kama kuna mtu mmoja ananielewa.
Tunaelewa nabii.
Baba,
Naam.
kwa nini ulifanya matambiko?
Unajua tena ukianza mtu ukianza kuuguliwa, huyu anasema nenda kwa mganga huyu, mara ngoja sirudi nani wabaya wako, ndio hicho nakuta kinatuponza. Lakini naomba msaada mtumishi.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen.
Baba akupe kuona rehema leo.
Yes.
Na upokee miguu mipya, upokee viungo vipya, na upokee nguvu mpya. Na huyo nyoka anayekufunga ninamuua kwa pumzi ya mbingu katika jina la Yesu. The great and the mighty name of Jesus.
Amen.
Mama, inuka juu kwa msaada wa mbingu.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Yeye aliyekufa msalabani amekuinua na kukuweka huru.
Amen.
Inuka juu, inuka juu.
Inuka tu, inuka, inuka, simama juu. Mwinue juu. Mama niangalie sasa. Niangalie. Mwache tu pole pole, niangalie. Yesu Kristo amekuponya na umekuwa huru katika jina la Yesu.
Amen.
Njoo, njoo.
Amen.
Njoo.
Amen.
Tembea mama, njoo.
Amen.
Kuna watu wanaroga.
Fire.
Mama njoo, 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 njoo. Hey.
Amen.
Hey. Kuna watu wanaroga. Baba njoo, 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 njoo. Njoo, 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 njoo. Hey. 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 Njoo, njoo, njoo. Njoo, njoo, njoo mama.
Amen. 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 Amen.
Sema Yesu.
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 Mama, kunywa haya maji mara tatu.
Amen.
Amen. Amen. Amen.
Mama, unaitwa nani? Njoo hapa baba. Kuna watu wanaroga. Unaitwa nani?
Naitwa Rehema.
Ulikuwa na tatizo gani?
Mimi tatizo langu walinitupia kajoka kadogo wakati nina mimba ya mtoto wa saba. Kalikuwa kanakuwa mwilini ili nikijifungua uchungu.
Kwa miaka mingapi ulikuwa huwezi kutembea? Kwa miaka mingapi?
Kama miaka 10.
Kama miaka 10. Nini kimetokea leo?
Nimehangaika, tumesikia.
Nini kimetokea leo?
Nashangaa jamani.
Sema Yesu.
Yes.
Yesu.
Yes.
Mama aliyekuwa hawezi kutembea kwa zaidi ya miaka 10.
Yes.
Leo ametembea. Biashara yako itatembea. Ndoa yako itatembea. Afya yako itatembea. Piga kelele, sema natoka ndani ya sufuria.
Natoka
ndani ya sufuria.
Natoka Natoka ndani ya
ndani ya sufuria. Sema Yesu, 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 Yesu,
Yesu, Yesu, Yesu, Yesu, Yesu.
Hey! Nani amekuponya?
Yesu.
Yesu amekuponya. Umefurahi.
Kwa Nabii Joshua.
Nisikilize. Wakati tunacheza hivi.
Yes.
Mara ghafla nikaona umati mkubwa.
Amen.
Baba yake alisema kwamba amezaa wanaume wote.
Amen.
Nikaona wote wamekuja tunacheza hivi.
Amen.
Nisikilize.
Yes.
Alafu nikaona wote wamekuja madhabahuni kumuona nabii aliyemponya mama yao.
Amen.
Nisikilize. Nisikilize. Una mtoto anaitwa Kennedy.
Ndio.
Nimemuona. Una mtoto anaitwa Geoffrey. Nimemuona. Una mtoto anaitwa Emmanuel.
Yes.
Watu wananiroga.
Fire.
Hey, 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 hey. Nilivyokuwa nacheza hapa tena.
Yes.
Nimemuona Aliko.
Yes.
Nimemuona Luitiko. Yeah. Tulia. Unasema wote wanao.
Kennedy kafuata kwa Charles. Aliko kafuata kwa Kennedy. Kuna Geoffrey. Kuna Emmanuel.
Wote nimewataja. Ninyi tunafahamiana.
Wote.
Makondeko ni roho.
Yes.
Yesu.
Yes.
Mzee, umefurahi mke wako kuponywa?
Yes. Sana, sana.
Unamzungumzaje Mungu wa Nabii Sniper?
Yani namshukuru sana Mungu wako aliyekutumia.
Ehe, ulisikia habari za nabii wapi?
Yaani nimesikia usiku wa leo kwenye nililala saa 5 nasikiliza.
Ehe, ehe.
Yaani hata sikumwambia asubuhi, nikampigia Ochare mtoto wa kwanza.
Ehe.
Nikamwambia njoo hapa mchukue mama tupite huko kwa Riverside kwa nabii muuaji.
Kwa nabii muuaji. Kuna muuaji.
Kuna muuaji.
Piga kelele, sema muuaji.
Muuaji.
Nimeshaua hiyo babu. Sema fire mara tatu.
Fire. Fire. Fire.
Umefurahi?
Sana, sana.
Baba akufurahishe.
Amen.
Amina.
Baba akutende kwa mema.
Amen.
Amina.
Kama ulivyomuinua mwanamke huyu, Baba wainue watazamaji wetu.
Amen.
Amen.
Kuna watu wamelala Muhimbili, watu wamelala mahospitalini,
Yes. Yes.
Amen.
wengine hata wamekosa hela ya tiba.
Yes.
Amen.
Wafungulie milango.
Amen.
Amen.
Nimetamka uponyaji. Kumbuka hii ni the city of wonders,
Yes, sir.
Amen.
mji wa maajabu.
Ndio maajabu. Amen.
Amen.
Mahali pekee yake unaporuhusiwa kuingia na matatizo yako.
Yes.
Kuna watu wananiroga, lakini hauruhusiwi kuondoka navyo.
Fire.
Amen.
Na yeyote anayekugusa kimakosa atakufa kwa masaa hizo.
Amen.
Amen.
Nimewabariki kwa amani ya Bwana katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Toka ndani ya sufuria. Hey! Sema fire.
Fire.
Asante. Kesho
Amen.
Kesho.
utaniona ofisini saa hizi.
Okay, thank you.
Unione na mama.
Amen.
Kesho.
Yes. Kesho. Kesho.
Taja watoto wangu wote.
Umesema?
Kuwataja watoto wangu wote majina ambao hata siku moja hujawahi waona sura.
Ehe. Ehe.
Tena wako mbali.
Ehe.
Kennedy uko Mtwara.
Ehe.
Au wengine uko Zanzibar.
Ehe. Umeshangaa?
Hey. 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 The sniper one flash ready. Nabii muuaji. Homa ya jiji.
Nabii mama anasema hey.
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 Anaongea Kinyakyusa.
Umefurahi?
Nsalile ngupona nokuti mbunguruke.
Wow!
Nsalile ingoro.
Hiyo inabadi, ongea Kinyakyusa. Ongea tu Kinyakyusa, endelea.
Abanangu ringabe kumbirika.
Ukuti watoto wangu kama wananisikia.
Bosa mbatwale biketere babo.
Inabidi wote awalete wajishuhudie wenyewe, wakushuhudie wewe.
Wanishuhudie wenyewe. Nimesema nimeona wanakuja.
Amen.
Kuna watu wanaroga.
Amen.
Naomba mnitie wako mbali wa Mtwara, wa Zanzibari, au wengine wapo hapa hapa. Wanne.
Anasema wale walioko Mtwara, Zanzibari, lakini waliopo hapa nitafanya juu chini kuwaleta hapa.
Ili waje wamuone nabii.
Nabii.
Ah, wewe utanipenda babu. Nawapenda, nawapenda. Amani ya Bwana iwe nanyi.
Mtazamaji wetu wa Eagles Television, huo ni muujiza ambao Mungu ametenda. Na mama, asante. Huyo ni mama ambaye amepokea muujiza wake, na hebu ngoja niongee sasa na mume wake hapa. Huyo ni mama ambaye Mungu amemtendea. Baba, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na huyo ambaye nilikuwa naongea naye hapa ni mke wako?
Ndio mke wangu huyo.
Na amepokea muujiza wake.
Amepokea muujiza wake. Namshukuru Mungu, namshukuru sana nabii kwa kufanya, yani kwa kweli Mungu aliyo ndani ya nabii anamtumia nabii kweli kweli.
Wakati unaingia kwenye ofisi ya mchungaji ofisini, nimekuona unamkokota mama hata kwenye ngazi umemshusha ukiwa unambebelea kwenye mabega. Lakini mbona sasa hivi naona anakaa mwenyewe, anatembea mwenyewe?
Yesu amemponya, Mungu ametenda maajabu.
Na hata wakati anakuja alikuwa hawezi kukaa kwenye kitu, ulikuwa umemlaza kwenye mkeka.
Ikabidi alale kwenye mkeka kwa sababu kukaa muda mrefu ulikuwa mgongo wote wanasikia maumivu.
Na hili tatizo amekaa nalo kwa muda gani?
Karibu miaka 15 hivi.
Sasa hebu tuambie, pamoja na uponyaji ambao Mungu amekutendea na unabii, mambo haya ya unabii ambayo nabii amekutabiria, wewe unaweza kusemaje?
Kwa kweli huyu ni nabii, namshukuru kwa kweli sana. Ameonyesha yani hata watoto wangu wote amewataja majina kama nawafahamu. Ya, namshukuru sana.
Mtazamaji wetu wa Eagles Television, huyo ndo Mungu wa nabii mmoja ambaye ni mtenda ishara, miujiza na maajabu. Kuna watazamaji wanakutazama, unawaambia nini?
Kwa kweli nawaambia watazamaji wanaotazama, yani wafanye uamuzi wa haraka, kama na matatizo waje hapa kwa nabii. Matatizo yao yataondolewa.
Nabii muuaji Joshua Makondeko.
Nabii muuaji Joshua Makondeko, kwa kweli ni nabii anastahili.
Wow, asante sana. Huyo umesema unaitwa mzee nani?
Naitwa Wilson Gonda Bukuku.
Huyo ni Wilson Makonda Bukuku ambaye Mungu amemtendea yeye na mke wake wamefunguliwa, na nabii amewatajiria, ametabiria habari ya familia yao na watoto wao wote amewataja majina yao. Mtazamaji wetu wa Eagles Television, nikwambie tu baba, asante sana na ubarikiwe. Asante sana, asante, asante, asante ndugu mtazamaji wa Eagles Television. Tu nikwambie tu mimi nikwambie hapa ni kisima cha uponyaji. Unaruhusiwa kuingia na tatizo lako, lakini hauruhusiwi kutoka nalo, na aligusa kimakosa atakufa kwa masaisho. Ubungo Riverside, karibu sana, tuabudu kwa pamoja. Una shida aina yote, changamoto aina yote, nabii ataimaliza. I love you. Welcome.